Pauline Gekul, swali la mwisho la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nikushukuru kunipa nafasi niulize swali moja la nyongeza. Mheshimiwa Spika, miongoni mwa gharama kubwa ambazo hifadhi ya Ngorongoro inatumia ni pamoja na kumtunza Faru Fausta ambaye chakula chake kwa mwezi ni milioni zaidi ya 64. Naomba kufahamu serikali ina mpango gani juu ya faru huyu Fausta ambaye analigharimu taifa au hifadhi ile kwa fedha nyingi sana kwa mwezi na hata kwa mwaka.
Mheshimiwa Paulina, unaulizia kuhusu Faru Fausta, lakini uulizii kuhusu Faru Ndugai. Mheshimiwa Naibu Waziri, Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, napenda kukushukuru sana kwa kunipa nafasi ya kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Gekul kama ifuatavyo. Ni kweli yuko faru Fausta pale Ngorongoro na amewekwa kwenye keji kwa sababu amekuwa mzee sana na amekuwa ananyemelewa na magonjwa aina mbalimbali, na lengo ni kuhakikisha kwamba maisha yake yanaendelea na utafiti na takwimu ambazo zinakusanywa kwa ajili ya faru huyu zinaendelea kukusanywa, kwa sababu wanyama hawa ni wachache sana nchini hivi sasa, na kila takwimu ambayo tunakusanya na kuilinganisha na maisha halisi ya wale ambao wako kwenye pori ni muhimu kwa maisha ya wale wengine ambao wanaishi humo. Ni kweli kwamba kufanya kazi hii kuna gharama, lakini hizi ndio gharama halisi za uhifadhi. Namuomba Mheshimiwa mbunge aendelee kutuamini kwamba tunafanya jambo hili kwa nia njema na kwamba takwimu zinazopatikana zina thamani halisi kwa ajili ya uhifadhi wa wanyama hawa.
Waheshimiwa wabunge, wakati wa maswali umeisha. Wengine waheshimiwa wabunge walifikiri nafanya utani. Ni kweli Ngorongoro yuko faru anaitwa Faru Ndugai. Mlimuona eh? Yupo. Yupo. Akipotea kama Faru John itakuwa patashika hapa ndani.